Asifiwe.
Amen.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine, tarehe 27.
Zimebakia siku ngapi? Hivi mwezi huu ni mwezi mrefu mfupi?
Mwezi mrefu pia nafikiri. 31. 31.
Mtumishi, 31 ipo bwana. Na no, 30. September ya.
Tuesday, sawa, yeah, Tuesday.
Tuesday itakuwa tarehe 30.
Yes.
Okay.
Lakini pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya the biggest event ambayo inaendelea kanisani, Serenity.
Utulivu. Na theme ya mwaka huu wameenda nayo nasema my identity.
Yeah.
Wow.
My identity. Jana ilikuwa siku ya kwanza, leo siku ya pili wamemaliza.
Yeah.
Nafikiri kesho ndo watakwenda kumaliza kabisa.
Kesho sasa ndo siku yao.
Yeah.
Kesho kama hujapendeza usije ukumbini. Kwa sababu unaweza ukaupiga mwili wako, umekuja kufanya nini?
Utakapokutana na watu wamependeza, alafu sasa unasema nilikuwa wapi?
Je, kwa wapi? Wamama wamepania, lakini nadhani ni kitu kizuri.
Yeah. Ndio.
Ni vyema mbali na vitu vyote watu, unajua watu kila siku kusikia mapepo, unaongelesha tu vitu vya kiroho, muda mwingine wanatamani kuishi.
Of course.
Unajua tunajisahaugi kuishi.
Yeah.
Na katika haya maisha usisahau kuishi. Ukifanya kazi, usisahau kuishi.
Yeah.
Ukifanya biashara, usisahau kuishi.
Usisahau kuishi.
Mara nyingi tunapiaga muda na kufanya vitu vingi ambavyo mwisho wa siku havikusababishi uishi.
Of course.
Iko naeleweka.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na siku mbili. Siku ya kwanza Ijumaa nilisimama, by the way.
Yeah.
It was powerful. Walikuwa na siku yao ya neno, maombi, maombezi.
Ndio.
Leo wamekuwa na ile panel discussion.
Yes.
Tumeweza kuona jinsi ambavyo wale wamama walivyojiandaa. Lakini kesho sasa sio siku ya panel, sio siku ya discussion wala siku ya neno.
Discussion.
Kesho ni kucheza, kula, kufurahi na kupata inspiration.
Yeah.
Siku inaeleweka.
Ndio.
Atakuwepo sana mtumishi wa Mungu Rose, lakini kikubwa sio kuhubiri, kuwajenga kwa namna nyingine, haswa wamama.
Yes. Yeah. Ndio.
Lakini nadhani pia na sisi wa baba inakuja kwetu. Ila saa ya baba sisi kwetu itakuwa tofauti. Kwetu sisi mbugani, mbugani, siku tatu wa baba tukiwa mbugani.
Nzuri hiyo.
Huku tunamuona simba, huku tunachoma nyama, tunakula nyama za nini wale nyati.
Itakuwa ya kipekee yake sana.
Peke yake sana tuko Zanzibar, siku ya leo.
Sana. Yes.
Au muda mwingine tunaamua tu tuende Dubai.
Of course.
Kwa hiyo baba tujiandae, Mungu akinipa ruhusa kama ni mwakani tutakuwa na sisi kama ni wiki au siku tatu, siku nne kuweza kukaa pamoja. Lakini nadhani kuanzia not mwakani, mwezi huu wa 10 au 11 tutaanza na fellowship za baba.
Yeah. Mwezi wa 11 mwaka huu, eh?
Mwaka huu.
Ndio.
Tutaka tuanze mapema, lakini tunasubiri viongozi kwanza waweze kuchaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Mungu ameshaniruhusu kwa hili. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 10 au 11 tutaanza men's fellowship.
Wow.
Na sana sana itakuwa ni kuwa empower wanaume na vitu mbalimbali.
Ndio. Yes.
Neno sawa, lakini pia empowerment, connection, kujua nani anafanya nini wapi, ukihitaji kitu fulani umtafute nani katika cycle hiyo hiyo, na kuweza pia kuandaa kizazi kinachokuja ili waweze kuwa wababa bora, waweze kuwa watu ambao pia wana thamani au wanathamini jamii yao.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Yeah.
Very good idea. Maana moja kati ya kitu ambacho recently kimekuwa kikizungumzwa sana mitandaoni ni kukua kwa empowerment kubwa kwa kina dada, kina mama, wanawake, financially, spiritually, lakini pia kumekuwa na shughuli tofauti tofauti ambazo zinawa involve wanawake, lakini wanaume wamekaa nyuma na ndio watu ambao wanategemewa kwa kiwango fulani kwenye jamii.
Yeah. Na sio hiyo tu, ni wachache.
Okay.
Wanawake wako wengi kuliko wanaume, lakini wale ambao ni wengi ndio wana program nyingi za kuwa empower kuliko wale wachache ambao wapo.
Ndio. Ndio. Ehe, hapo sasa.
Wakati tutakiwa tuwawezeshe wale wachache ambao wanamezwa na wengi wawe na nguvu.
Ndio. Of course.
So hata kanisani kwetu wanawake ni sio hapa tu, kanisa lolote.
Yeah.
Na ukienda kwenye mikusanyiko yoyote Idadi ya wanawake ni wengi kuliko idadi ya wanaume.
By the way,
So unachokiongea ni kweli kabisa.
unanikumbusha kwenye mikusanyiko ya Yesu, anasema kwamba watu 5,000 walikula mikate na samaki, au maka wali-include watoto, waliwatoa, I mean wali exclude watoto pamoja na kina mama, ni wanaume tu.
Mara nyingi kwenye Biblia, kwa sababu kwa Biblia imekava sana historia ya Jews, Hebrews wa Israeli, na kwao mtoto wa kike alikuwa hahesabiki, ilikuwa inahesabika mtoto wa kiume.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata idadi ya watu kutoka Israeli wanasema 600,000, lakini kupo watu wanasema ni zaidi hata milioni 3. Ni kwa sababu waliohesabiwa pale ni wanaume, na wanaume wanaohesabiwa ni wale ambao wapo katika umri wa kwenda vitani, kwenda jeshini.
Wanaume tu. Able men.
Able men, yes. So kwa sababu hiyo kama unavyosema ni kweli, ukiona wamesema waliokula 5,000 zidisha mara 3. Unaweza ukaona idadi ya hao watu haikuwa mchezo, eh?
Of course.
Yeah. Walikuwa ni wengi sana.
Ndio.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu. Karibu kwenye kipindi cha siku ya leo, siku ya badiliko. Leo ni tarehe 27, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Mjulishe rafiki yako, mtumie link, tumie notification, mwambie kipindi kipo hewani. Baba.
Kama unavyosema waalike na wengine, lakini leo tumepata privilege.
Yes.
Kipindi chetu kimeanza kuwa na sponsors na leo tuko kwenye Kwangu Homes, wametupa nafasi.
Wow. Wow, glory. Ndio.
Hizi setup zote ni za kwao.
Wow. Wow.
Kila kitu tunafanya katika mazingira yao. Kwa hiyo ukitaka kuweza kuwapata, nadhani contact zitapita, wanapatikana kisasa.
Ndio. Ndio. Wow.
Karibu ukiwa Dodoma, pata sehemu nzuri, sehemu ambayo kuna utulivu, lakini pia kuna hofu ya Mungu.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Unaweza ukapata sehemu ya kulala nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha pia, na Mungu awabariki pia uongozi mzima wa Kwangu Homes kwa kutupa nafasi ya kusema vipindi vyenu.
Yes.
Tunaomba basi siku moja moja muwe mnafanyia nyumbani kwetu na kupata vitu vingine.
Wow. Wow. Nzuri kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amen. Tunashukuru sana.
Kuna jambo umeliongea
Ndio.
la empowerment, na wakati unaongea kuna kitu kimetrigger ndani yangu. Tunapokuwa tunamuempower mtu, mtu anaweza kawa empowered na mtu anaweza akapata kila kitu, lakini kuna a very sensitive thing tunasahau, watu wanaitwaga wapingaji,
Yes. Okay.
wanaokupinga. Na siku zote watu wanaokupinga ni watu ambao wameona kitu ndani yako.
Ndio.
Huwezi kuwa na washindani. Unaweza kuwa na washindani wasio wanaokupinga, na unaweza kuwa na washindani wanaokupinga.
Ndio. Ndio.
Ni bora uwe na washindani ambao hawakupingi, ila wao wanataka kuwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo hawana chochote cha kufanya. Na sio kuwaga na watu wa namna hiyo.
Ndio.
Kuna watu unashindana nao, lakini nia sio kukuangusha. Nia na wao hawawezi kuwa mbele yako, lakini nia yao sio ushindwe. Ni kama kwenye biashara, kuna mfanyabiashara wote ana competitors, lakini competitors wako aina mbili.
Ndio.
Kuna competitor ambaye unajua kabisa huyu ni mshindani wangu, lakini ni rafiki yangu.
Ndio. Yes.
Nia yake ya kushindana na wewe aongeze ubora, akutie wivu na wewe uweze kusogea, ili wote muweze kusogea.
Yes. Kusogea.
Lakini kuna mshindani mwingine bi yake ambaye anashindana na wewe, nia yake sio wewe usogee, nia yake wewe upotee kabisa.
Upotee kabisa kwenye game ya biashara.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Kwenye maisha tuna watu wa namna hiyo mbili. Kama wewe ni mwimbaji, jua kuna washindani wako katika uimbaji wa aina mbili.
Yeah.
Kuna mwimbaji ambaye akikuangalia kama role model anatamani kufika viwango vyako na kusogea.
Yes.
Na kuna mwimbaji mwingine anatamani kukutoa kabisa na usifahamike kabisa.
Nasema kwamba mtu ambaye anakupa challenge, anakupa changamoto, alafu kuna mwingine anakuwa ni opponent, mpinzani.
Opponent, mpinzani. Yes. Wote na washindani wako, lakini mmoja akikuona umeanguka atakushika mkono kwamba no, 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 tunakimbia wote.
Ndio. Yeah. Yeah.
Usianguke, usianguke.
Ndio.
Au hata kama akianguka atashinda, lakini atarudi tena, atakwambia pole, ulikuwa bado kidogo tu umalize.
Yeah.
Alafu kuna mwingine yani anataka kabisa uvunjike miguu.
Yaani upote. Kwa nini haja?
Kwa nini yupo kwenye haya mashindano? Hatutaki kabisa yupo kwenye haya mashindano. Hao ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Na hawa watu wawili, nitaangalia kidogo sana.
Ndio.
Kwenye maisha unatakiwa kuwa makini sana. Mshindani wako ni mshindani wa aina gani?
Yes.
Mshindani wako, Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda.
Yes.
Means washindani wapo wanaoshindana na sisi.
Ndio.
Assurance moja tu, sisi tutashinda.
Ndio.
Lakini Biblia hapo hapo ukiangalia haikuonyeshi aina ya huyu ya mshindani alikuwa na nia gani ndani yake. Kutaka kukupoteza ama kutaka uimprove zaidi muweze kusogea zaidi. Am I making sense?
Yeah.
So you need to be very careful popote kwenye ushindani. Chochote unachokifanya, na washindani hawaji mpaka kuwe kuna kitu ambacho kinasababisha kiwape hofu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mfano huu. Ukiwa na mahusiano, alafu bahati mbaya mahusiano yale yakaenda vibaya, mkaachana na huyo mtu, alafu labda mazingira kuachana yako mazuri. Mara nyingi wengi kwenye mahusiano, ukiwa na mahusiano unatamani uwe na mtu ambaye kama ni msichana ulimwacha, huyo msichana yeye awe amemzidi uzuri zaidi.
Okay.
Kwake ni furaha zaidi. Kwamba tumecheki mtu mwenyewe anayedate naye sasa hivi. Mimi huyu ni mzuri yani lakini kitokea ukawa una msichana mwingine ni mzuri kuliko yeye, unaweza kukaribisha vita. Na akajua kwamba huyu ambaye yuko naye sasa hivi ni mzuri kuliko mimi. Kama hajakuwa kiimani, vita vinaweza vikainuka.
Okay.
Ni kwa sababu ya nature ya mwanadamu jinsi alivyo. My point is this, kwenye chochote unachokifanya kuna washindani, lakini washindani hawawezi kuja mpaka waone kuna kitu ambacho umewazidi. Na huyo mshindani B sasa, tuachane na mshindani A ambaye ukianguka natamani wote muweze kusogea.
Ndio.
Ninamzungumzia mshindani B ambaye anatamani kukupoteza.
Yeah.
Huyu anayetamani kukupoteza anaanza kukupinga, anaanza kuleta visa vya kutaka wewe kuanguka. Hawezi akataka kuanguka kama hauna kitu kinachokusimamisha.
Ndio.
Tukisema mtu akitaka kukuangusha, manake kuna sehemu umesimama na kusimama kwako ni threats kwake.
Ndio. Yeah. Ndio.
Mtu atamani upotee kama uliposimama haupotei.
Ndio.
Mtu atamani ufutike kama jina lako bado lipo sehemu. Anachokitamani usionekane kabisa. Means kuna kitu ambacho kinamsababisha yeye apate changamoto kwenye kitu anachokifanya.
Yes.
Wewe umekuwa adui yake. So anachoweza kukifanya ni kuanza kupingana na wewe, lakini nia yake ya kupingana na wewe ni wewe upotee ili yeye aendelee kukaa. So chochote unachokifanya unapoingia kwenye territory yoyote, unapoingia kwenye kitu chochote kufanya, kama ni huduma, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni kilimo, jua kabisa wapo unaowakuta na hawatakuwa na shida kama utafanya chini ya kiwango chao, ila wataanza kuwa na shida kama utafanya juu ya viwango vyao.
Ndio. Ndio.
Narudia tena, popote unapoingia kufanya chochote, wewe sio wa kwanza. Kuna territories ambazo zipo, na katika hizo territory, be careful, be careful. Unapoingia umewakuta, jua kabisa sio wote watakupenda, sio wote watakusupport. Kuna wengine watakaokuwa wanaonyesha wanakusupport, lakini kusupport kwao ni kukuangusha kwako. Kuwa makini sana. Ngoja nikwambie, sio tu kwenye vitu vya kidunia, hata kwenye huduma. Unajua ukikaa kwenye mitandao, mtumishi Onesmo, unaweza kuona kabisa nia ya huyu mchungaji kumsema mchungaji fulani ni kwa sababu huyu mchungaji amesogea, anamuongelea vibaya, anampinga ili afutike yeye aweze kupata nafasi, kwa sababu anajua kabisa huyu akiendelea kuwepo na aina ya injili, aina ya maneno anayoyaongea kwake ni threats.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitaka kuwa asikuongelee, kuwa mtumishi wa kawaida, hauna influence, hauna chochote, ni wa kawaida, haujihusishi na masuala ya kutangaza injili kwa nguvu zako, kwa kutumia mitandao, kwa kutumia platforms ambazo zipo.
Ndio.
Uwe tu una nguvu za Mungu na nini, lakini yani hauna chochote, hakuna mtu atakaye kusema. Ukianza kuonekana, ukianza kufanya vitu vinavyoonekana, ukiongeza spidi, ukiweka juhudi na neema iko juu yako, wakupingao hawatatoka nje ya watumishi, wakupingao watatoka ndani ya watumishi. Ngoja nikwambie, wakati Musa amerudi Misri kuwaokoa wana wa Israeli, akawatoa kila kitu, akaenda nao, wakawa wanamlalamikia, hakukuwa na shida.
Yes.
Kuna sehemu akafika, kuna watu wanaitwa kina Kora na nadhani na kina Dothan na walikuwepo baadhi ya watu.
Yes. Ndio.
Biblia inasema wakaanza kumpinga nani?
Musa.
Musa. Walichokuwa wanampinga Musa sio a step down, wamuondoe kabisa. Musa sio kiongozi wao. Wakamwambia wewe, kina Kora nao ni wana wa Walawi, ni ndugu zake kabisa Musa, kina Kora.
Ndio. Ndio.
Nani amekuchagua uwe kiongozi wetu? Kuanzia lini? Kama unamsikia Mungu na sisi tunamsikia.
Ndio.
Kama wewe ni nani kutuonya sisi? Sio kama unaelewa. Na ukiangalia kina Kora na wengine, wao wamekaa miaka mingi na Israeli kuliko Musa.
Yes.
Musa alipotea kwa miaka 40. Alafu anarudi ghafla anataka kuchukua nafasi.
Ya watu ambazo tayari walikuwa wamezikalia.
Ngoja nikwambie, wakati unahubiri kuna watu unakuta wanahubiri.
Ndio.
Ukiwa unafanya miracles, una karama kufanya miracles, kuna watu wanafanya miracles.
Ndio.
Na kadri ambavyo Mungu anakupa na ile neema yake, kuna watu wanaanza kupungua kutoka kwao, wanaanza kuja kwako. That is obvious.
Of course.
Hata huko kuna sehemu itafika watu wataanza kuondoka kwako. So you need to be very careful roho gani inainuka ndani yako. Otherwise utasema wewe ni by the way, hakunaga mtu ambaye anasema ni sahihi mbele za Mungu. Ole wake ajionaye amesimama, kumbe ameanguka. Sio unanielewa.
Ndio.
Wote tunahitaji neema ya Mungu. Lakini ngoja nikwambie, watu wanazidiana. Ukubali, yani hiyo ukubali usikubali. Neema zinafanya nini? Ndio maana grace over what?
Zinazidiana.
Over grace. Neema juu ya neema, si ndio?
Neema juu ya neema, juu ya neema.
Grace upon grace, grace upon grace means kuna neema, kuna neema, kuna neema, zina viwango.
Ndio.
Inategemea mtu ana neema ya kiwango gani. So ukubali pia kuna muda na nyakati. Nyakati zako zikifika, unawezekana ukawa ukifanya kitu kile kile lakini hauna influence.
Ndio.
Na ngoja nikwambie, mmoja wapo ni Yohana. Muda wake ulipofika kwamba ni muda wa Yesu, Yohana aliendelea kufanya vile vile, kubatiza vile vile, lakini Biblia inasema hivi, wanafunzi wa Yohana wakamfuata Yohana wakamwambia, yule uliyembatiza naye anabatiza. Ushakuonaga mstari? Na sio tu kubatiza, ana watu wengi wanaenda kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yohana. Yes, umetoka kwa Yohana kwenda kwa Yesu.
Wanatoka kwa Yohana wanaenda kwa Yesu.
Yesu.
Ni kwa sababu gani? Muda wa Yohana umeisha, ulikuja kutengeneza, sasa anatakiwa kupita, amefika. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Sema tu Yohana alikuwa matured, akasema haina budi mimi kupungua, yeye aongezeke.
Kupungua yeye aongezeke.
Unaona maturity hiyo?
Ndio.
Kwamba yes ni mshindani wangu, lakini natamani wote tuweze kwenda.
Ndio.
Sasa kuna wengine wakiona hivyo, kina Mafarisayo, ni kutafuta kumuondoa Yesu. Huyu anafanya sana miujiza, anachukua watu wetu, anachukua sadaka zetu, influence yake inakuwa kubwa kuliko sisi, lazima tumuue.
Yeah. Yeah.
Yohana na Mafarisayo wote wako kwenye industry, na Yesu wote wako kwenye industry, na Masadukayo wote wako kwenye industry moja ya kumhubiri Mungu, kuwahubiria watu matendo mema, wamrejee nani?
Industry moja.
Kristo, not Kristo, Mungu, si ndio?
Kumwachia Mungu. Ndio.
Lakini unaona kabisa Yohana ashindani na Yesu.
Yes.
Yohana na ministry yake, Yesu ana ministry yake.
Yeah.
Siku zote Yohana alikuwa anataka kuwa na uhakika tu, lakini hakumpinga, hakumpinga, hakumpinga.
Of course.
Anachukuliwa sawa, watu wanahama sawa, yeye anapungua sawa, lakini amnenei vibaya.
Sawa. Of course.
Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Lakini Mafarisayo, Biblia inasema siku ya kwanza Yesu anakamatwa akapelekwa kwa kuhani mkuu. Anaitwa nani? Kayafa. We?
Yes.
Akapelekwa kwa nani? Kwa kuhani mkuu nani?
Kaya. Kaya.
Kayafa. Imagine Yesu anakamatwa, anapelekwa kwa mchungaji, kwa askofu. Yaani askofu ndo ametuma akakamatwa Yesu, apigwe mijeledi, eh? Asulubiwe huyu. Na wanaenda kumchongea kwa mfalme Pilato kwamba fanya nini? Auawe.
Mm.
Watu wa industry moja. Sasa nakwambia watu watakao kuangusha sio watu wa mbali. Watu watakao kuangusha ni watu ambao mpo kwenye the same industry.
Mm.
Ukiona unaanguka kama ni mfanyabiashara, jua wafanyabiashara wenzako wamekuendea kwa mganga, wamekuletea uchawi, wamekutupia magonjwa. Haiwezekani mfanyakazi akaja kutaka kukuangusha wewe.
Ndio. Atafaidika na nini na anguko lako?
Anafaidika na nini? Hauzi nguo kama wewe, hauzi vitenge kama wewe, atafaidika na nini?
Mm. Ndio.
Hatoka hata siku moja. Sijui kama ninaeleka.
Ndio.
Kora anatafuta kumwangusha, kumuondoa kabisa nani? Musa.
Musa.
Alafu ngoja nikwambie, walokole au wapendwa ni wepesi sana kuviachilia vitu tunapoanza kuona ushindani unakuwa. Nataka nikwambie hivi, nafasi haipewi, nafasi inanyang'anywa.
Ndio.
Narudia tena, nafasi yoyote upewi, nafasi yoyote unanyang'anya.
Yes.
Power is not given. Never. You are not given the power.
Mm.
You take the power.
Mm.
Kuna utofauti wa being given and taking.
Yes.
I give you. I take it by force.
By force.
That's called power. Sio kama not power, position.
Ndio. Nafasi.
Nafasi.
Mm.
Nafasi upewi, nafasi unachukua kwa nguvu. Ili Musa aweze kukaa kwenye nafasi ambayo yupo, ilibidi aiondoe miungu ya Misri. Ilibidi awe trained kwa miaka 40.
Mm.
Ilibidi aje kupractice mbele ya mfalme.
Yes.
Ilibidi aperform miracles ndio apewe nafasi ya kuwaongoza ili kundi.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo wakati anachukua influence za kina Kora na watu wengine, hakuchukua kwa kupenda. Kuna vitu alikuwa anavifanya ambavyo kina Kora walikuwa hawawezi kufanya.
Mm.
Mioyo ya watu ikaacha kuambatana nayo, mioyo ya watu ikaanza kuambatana nayo Musa.
Musa. Yes.
Na ndio maana mtoto yote wa Mungu popote ulipo, you need power of the Holy Ghost to take their positions. Kwa sababu nafasi inachukuliwa kwa nguvu. Huwezi kuzichukua kama una nguvu.
Ndio. Yes.
Unahitaji kuwa na nguvu ya kimungu uchukue nafasi zao.
Ndio.
Vitu vya kiroho tunanyang'anyana, tunachukua.
Mm. Yes.
Ukiwa mdhaifu anachukua.
Mm.
Means kina Kora na wengine ingawa wamekaa kwa muda mrefu na wana wa Israeli na nini, lakini hawakuwa na nguvu kumshinda Musa.
Yes.
Musa alikuwa na perform miracles na fimbo yake vitu vinatokea.
Mm.
Musa akichukua vumbi akipuliza vitu vinatokea.
Ndio.
Musa ana perform miracles mpaka waganga wa Farao wanamuogopa. Lakini kina Kora hawawezi kwenda kuperform miracles mbele ya waganga wa nani? Wakina Farao. Means automatically Musa anachukua nafasi zao kwa nguvu, kwa kupenda, sio kwa kupigana.
Yeah. Ndio.
Kuna vitu unafanya washarika wanahama kutoka kwa mchungaji A kwenda kwenye mchungaji B. Sasa mchungaji A, ukiona watu wanahama usikasirike, usinune, na wewe kaitafute nguvu ya kuweza kufanya nini?
Mm. Usinune.
Kuchukua. Narudia tena, hata mimi Pastor Godfrey nina washarika, lakini wako wanaohama.
Yes. Mm. Mm.
Nilikuja kujifunza sitakiwi kuumia. Hawa wanaohama kuna nguvu inayowahamisha, ambayo hiyo nguvu mimi sina.
Mm.
Kuna mawili, inabidi nikatafute nguvu na mimi ili iweze kurudisha watu na kuleta watu na kunyang'anya pia watu.
Mm.
Cha pili, by the way, kama unyang'anyi makanisani utakuwa unanyang'anya mitaani kwa watu ambao hawajaokoka, kwa watu ambao wako kwenye maimani mengine unawanyang'anya.
Mm.
Kuna nguvu na kuwa nayo ambayo inasababisha watu waweze kuja.
Yeah.
Kitu cha kwanza.
Yes.
Kitu cha pili, inawezekana muda wako umeisha. Muda wako ikiisha utakuwa na nguvu, utafanya nini, lakini muda wako umefanya nini?
Umeisha.
Umeisha. Watu wataanza kuondoka.
Mm.
Usikasirike. Sasa na wewe ambaye watu wanakuja kwako, be careful. Inawezekana wanakuja kwako kwa sababu ni wakati wako.
Mm.
Narudia tena. Inawezekana unajaza watu au unakuwa na influence kwa sababu ni majira yako.
Mm.
Majira yako yakifika, wakati wako ukifika, hutumii sana nguvu.
Yes.
Wala ufanye vitu vya ajabu sana, ni vile vile tu. Lakini kwa sababu majira yako yamefika.
Mm. Imefika.
Ama una nguvu inayosababisha watu wanakuja kwako. Wewe kwambie, majira ya Musa yalipoisha, Joshua hata kutumia nguvu kuchukua nafasi ya Musa.
Yes.
It was very very easy. Mungu alimwambia, mwekee mikono nani?
Joshua.
Joshua. Alitoa kwa sababu muda wake umeisha.
Umeisha.
Kina Kora walitakiwa tu kusubiri muda wa Musa uishe wachukue nafasi.
Mm.
Sasa watu ambao wako kwenye muda wao usishindane nao. Kuna watumishi nawaambia ni sasa hivi ni majira yao. Hata wapige vijembe namna gani, hata watupie mawe kiasi gani, hao jamaa washuki.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni majira na majira.
Majira yao.
Na kuna watumishi pia bado ni vijana lakini majira yao yameshapita. Unashangaa unafanya sana, unaomba sana, unafunga sana, hakuna matokeo. Nataka nikwambie tu kama majira yamepita ndugu yangu, kuwa mpole. Mungu inawezekana akakuachia tu watu hao 30, 20, watakutunza, wataenda na wewe, usikasirike.
Yes.
Do you understand me?
Yes.
So what I'm saying, wakupingao ni wengi. Kwenye Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9.
Kwa maana
Wakorinto wa kwanza 16 8.
yes, yes, yes. Anasema lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste.
Huyu ni Paul anaandikia waraka wa Korinto, anasema sitakuja kwenu, lakini nipo wapi?
Efeso.
Niko Efeso. Sasa Efeso ulikuwa ni mji wa kibiashara.
Mm.
Ulikuwa pia una mambo mengi. Ilikuwa ina watu wengi sana. Efeso unaweza kusema kama hapa Tanzania ni Dar es Salaam.
Mm.
Una mila nyingi na watu wengi na influence ya sio kama unanielewa.
Okay.
Watu wanafanya shughuli nyingi.
Nyingi.
Unajua kuna Dar es Salaam by the way inaweza ikawa inaongoza kwa yani watu kuwa na imani nyingi kuliko kuna mikoa ukienda ni dini mbili tu au nyingine dini moja. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Lakini kwa Dar kwa sababu ya mwingiliano wa watu wengi kuna imani nyingi. Pale hadi kuna Freemasons wako, kuna Hindus wako.
Mm.
Lakini unaweza kutafuta Hindus labda ukienda Musoma usiwapate. Ni kwa sababu ya mwingiliano wa kibiashara unasababisha pia watu hawaji tu na biashara, watu wanakuja na imani zao.
Mm.
The same ilikuwa wapi?
Kwa Efeso.
Kwa Efeso. Sasa endelea mstari wa 9 anavyosema.
Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Sikiliza, anasema nimekuja Efeso na kweli Efeso, injili inapamba moto.
Mm.
Efeso vitu vinatokea. Na pia sitamani kuondoka Efeso, natamani kukaa nini? Efeso. Anaposema nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa, sio tu kiroho mwanangu, mpaka kimwili Efeso ilimpa
Opportunities for.
opportunity. Unajua kwa hiyo raha ya mtumishi yoyote, watu tunaongeaga sisi watumishi, lakini ndani unajua raha ya mtumishi yoyote kutembea katika nguvu za Mungu, neno, nguvu za Mungu, lakini pia wingi wa watu.
Mm.
Unajua kuna watu tunajifariji, mimi Mungu amenitaka tatu wawili watatu hakuna, ni basi tu kujifariji, lakini ndani unatamani kuwa na watu wengi.
Mm. Ndio.
Yaani ndani unatamani kuwa na watu wengi. Ingawa wako ambao wamekuwa designed kwa watu wachache, wewe ni miongoni mwa hao waliokuwa designed.
Mm.
Ninachokiamini, neno la Mungu likisimama kweli kweli na nguvu za Mungu zikatembea na miracles zikatembea, watu wataitana.
Mm.
Biblia inasema Yohana hakukaa mjini. Yohana alikuwa anakaa nyikani.
Yeah.
Lakini Biblia inasema nchi zote za kando kando ya Yordan zilimfuata nani?
Yeah.
Yohana. Neno la Mungu, mtu akiwa na nguvu za Mungu, hata akijificha mapangoni, watu watafanya nini?
Atafuata tajaa.
Watajaa tu, kwa sababu ya ile nguvu inavuta, haijalishi huko wapi.
Mm. Mm. Wapi?
Kaangalie kina Oyedepo nadhani, na Oyedepo au nani yule mwingine wa Dedemde.
Mm.
Kuna mmoja hapo alienda kujenga mbali sana.
Adeboye.
Ayede, Adeboye, yes.
Adeboye.
Alijenga mbali sana, lakini watu wakafanya nini?
Akawa anaenda.
Watu wanaenda huko huko alipojenga, wanafuata ile nguvu ya neno. Ile nguvu ya neno.
Eneo.
Ndio maana nasemaga kama Mungu amekudesign kwenda kuwa ukaanzisha huduma Songea na una neno la Mungu, nataka nikwambie Songea itasimama.
Mm. Mm.
Wewe utakuwa una watu wengi kuliko watu ambao wako Dar es Salaam. Sio kama naelewa.
Ndio.
Tumeshikirimishwa, lazima ukitaka kutoboa kila kitu lazima da.
Nenda da.
Lakini najua kuna watumishi wana ministry kubwa mikoani ambazo kwa Dar huzipati.
Of course. Mm.
Yaani unakuta anaweza labda akichukua watumishi 30 wa Dar ambao tunawajua, wakiunganika watu wote ndo kusanyiko lake moja.
Mm.
Na huyu mtu yuko Dar, yuko mkoani.
Mm.
Ni kwa sababu gani? Mlango kwake umefunguliwa. Sikiza, Paul sio mtu wa Efeso.
Yes.
Paul ni Myahudi. Paul ametokea Yerusalemu huko Israeli. Lakini asemi nimefunguliwa mlango wa kufaa sana Israeli. Anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana wapi?
Hapa Efeso.
Hapa Efeso. Anasema Korinto na thamani kubwa, lakini kuna mlango umefunguliwa hapa jamani. Nimefanya injili sehemu mbalimbali, Roma, Galatia, huko kwa nani, lakini hapa Efeso nguvu za Mungu zimetembea.
Ndio.
Sio nguvu za Mungu tu, hawa watu pia wamenitunza.
Yes.
Hawa watu wamenilinda. Ngoja nikwambie, lawezekana neno lako lisiwepo Dodoma. Yawezekana neno lako likawepo Kigoma. Nataka nikwambie Mungu amekufungulia mlango Kigoma.
Ndio.
Nenda Kigoma. Yawezekana neno lako liko Kigoma, liko Mwanza. Usiangalie una ndugu, hauna ndugu. Kama neno lako limekwambia utakaa Kigoma, nataka nikwambie utaanza na watu wawili, wawili wataleta wanne, wanne wataleta 10, 10 wataleta 30, mwishowe patajaa.
Ndio. Yes. Yeah.
Ni kwa sababu Mungu akikufungulia mlango hakuna mtu anayeweza kuufunga. Sio kama ninaeleweka.
Ndio. Ndio, unaelewa kabisa.
Anasema nimefunguliwa mlango,
Mkubwa na wa kufaa.
nimefunguliwa mlango mkubwa. Yaani sio mlango huu, manake ni mafanikio ya huduma. Sasa mafanikio yake yalikuwa sehemu mbili. Yalikuwepo kuna spiritual na physical.
Yes.
Biblia ukisoma sehemu nyingine anasema kwa mikono ya Paulo. Ni wapi? Oh yes, mstari wa 11. No, Akti 19:11.
Mstari wa 11.
Matendo ya Mitume 19:11.
11. The Bible says, na Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Sikiza, hii miujiza kwanza mlango wa 16 yote anaelezea alipokuwa Efeso. Anasema alipokuwa Efeso kuna miujiza
Ya kupita kawaida.
alifanya. Maana yake kuna miujiza kawaida alikuwa anafanya alipokuwa sehemu zingine, lakini alipofika Efeso huyu jamaa alifanya miujiza ya kutisha.
Yes. Ndio.
Na ndio maana anaposema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, ana evidence za kuonyesha. Kumbe ukitaka kujua Mungu amekufungulia mlango, mafanikio ni kitu kimojawapo. Amekaa muda mfupi, sio kama unanielewa, lakini mafanikio yaliyokuja kwa watu kupata miujiza, kwa watu kuponywa.
Yes.
Sasa hapo hapo ukiendelea tena mlango wa 19 mstari 11, 12, 13, Biblia inasema ilifika muda Paulo haombei.
Anasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Kuna muda ilifika nyomi ya watu hawezi kuweka mkono kwa kila mtu. Anasema kwa mikono ya Paulo ikafanyika miujiza ya kupita kawaida.
Ya Paulo. Kawaida.
Means Israeli alikuwa anafanya miujiza. Sehemu zingine alikuwa anafanya miujiza tena, lakini hapa Efeso aina ya miujiza aliyoifanya haikuwa ya kawaida. Na ndio maana pale juu anawaandikia waraka anasema jamani, natamani kuja lakini kuna mlango. Yaani anasema hivi, siwezi kuachia hii neema ambayo Mungu ameiachilia hapa. Yaani huyu jamaa anajua hapa kuna wingu. Akiamshwa saa 6 usiku hana haja ya kuomba. Ukimleta tu mgonjwa kapona. Yaani alikuwa anashangaa nguvu za Mungu zinatembeaje kiasi hiki? Mbona sehemu nyingine ninakaa na wanafunzi tunaomba lakini miujiza ifanyike kiwango hiki? Hapa miujiza inakuwaje inafanyika kiwango hiki?
Ndio.
Ikafika muda Paulo ahubiri. Akichukua suruali yake akikupa, nenda kamveshe mdogo wako. Hakikisha hata kama ni linene anaingiza miguu. Akiingiza tu miguu anapokea.
Anapokea uponyaji.
Ikichukua hiyo nguo ikapelekwa kwa mtu mwingine naye, hiyo nguo manake kaanza kutembea, nguo ya Paulo.
Yes.
Hana haja kuirudisha tena kuiombea. Mwisho watu wakaanza kuleta, akizipachika mkono, nenda, imepona, imekuwa, imekuwa, imekuwa. Watu wakiweka, nguvu za giza zinakimbia nguo. Nguvu za giza zinakimbia vitu kutoka kwa Paulo.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Vilikuwa vinamsaidia kwa sababu ya idadi ya watu na sehemu zingine Paulo alikuwa hawezi kufika. Kwa hiyo yeye anapoombea vile vitu vinafika.
Yes.
Amechoka, akivitamkia vile vitu akienda navyo vinafanya miujiza.
Yes.
Mlango umefanya nini?
Umefunguliwa.
Umefunguliwa. Yaani mlango umefunguliwa kweli kweli. Anaposema mlango umefunguliwa, maana yake neema imekuwa kubwa. Haikuwa kubwa alipokuwa nyumbani kwao, Ila neema imekuwa kubwa alipokuwa ugenini Efeso.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie wapendwa, Mungu anaweza akakufungulia mlango wa biashara, lakini hataki ukae hapo.
Yes. Okay. Yeah.
Inawezekana umezoea Dodoma, kumbe huduma yako haitaki kuwa Dodoma. Inawezekana umezoea Dodoma, kumbe kazi yako haitaki kuwa Dodoma.
Dodoma.
Hapa utafanya kawaida, hautatingisha. Lakini light ungeenda Iringa, yawezekana biashara ile ile unaoifanya Dodoma, ungeifanyia Iringa, jiji zima lingetingishika.
Yes. Ndio.
Paul hajawahi kufanya biashara nyingine, injili tu. Lakini sehemu zingine huoni kuona inaandikwa mlango ulifunguliwa. Lakini alipofika Efeso, mlango ulifanya nini?
Umefunguliwa.
Alijuaje mlango umefunguliwa? Kuna sehemu alikuwa akikemea pepo masaa mawili, pepo atoke. Ila Efeso dakika moja nyingi, pepo limefanya nini?
Umetoka.
Limetoka. Mlango umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Kuna sehemu alikuwa akiombea mtu mwenye kibiongo apone, hapone. Alipofika Efeso haombei, leso tu akiweka, shwa, kibiongo kimeyeyuka.
Efeso.
Mlango, ninakuombea naye kwa mamlaka ya jina la Yesu, lango lako likafunguliwe.
Umefunguliwa. Amen. Amen.
Hata kama una nguvu kidogo, mlango wako ukafunguliwe.
Yes. Amen.
Mlango wako ukafunguliwe katika location sahihi ambayo Mungu amekusudia, akaufungue mlango wako.
Amen. Amen. Amen.
Unajua mtumishi, tatizo ambalo linajitokeza, wengi tunang'ang'aniana sehemu, kukaa sehemu ambapo malango yetu yamefungwa.
Yes. Okay.
Tunatamani kukaa hapo hapo. Ni kwa sababu tunaona mzunguko wa pesa ni mzuri, nina marafiki wengi wazuri. Mungu akikuangalia anasema mlango wako hauko hapo wewe. Anasema aina hii ya nguvu za giza za hapa mwanangu, kushindana nazo wewe, uwezo wako ni mdogo, zitakupiga. Kwa hiyo huu mlango nataka nikuufungua. Kuna sema nadhani kwenye Revelation anaelezea, anasema nimefunguliwa mlango
Sasa nimekupa mlango nao unazo nguvu kwa sababu una nguvu kidogo.
Aha, umeona kwenye Revelation eh?
Ndio.
Hebu nitafute Revelation ngapi?
Revelation 3:8.
Anasema?
Asema najua matendo yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Umeona? Kumbe nguvu zako pia zina determine aina ya mlango na neema iweze kufunguliwa kwako. Nguvu zina determine, neema ina determine aina ya mlango unaotakiwa kufunguliwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo muda mwingine mlango wako unaweza kuwa ni mdogo sana kwa sababu neema yako, nguvu yako ni ndogo sana mahali hapo.
Ndi ndogo. Ndio.
Mungu akifungua huo mlango kwa ukubwa wakati nguvu yako ndani ni ndogo, utapata matatizo. Sio kama naeleweka.
Yes. Ndio naeleweka.
Means Mungu anaweza akakuchagulia sehemu ambapo huna connection yoyote, alafu Mungu ndo amekusudia kukufungulia mlango hapo.
Ndio.
Kwa sababu akiangalia hapo kuna kusudi lake litimie. Ingawa hata kama una nguvu kidogo, lakini anajua kabisa kwa neema ambayo ninakupa hapa hakuna nguvu ya giza inaweza kukushinda wewe.
Yes.
Sijui kama unanielewa mtumishi.
Kabisa unaeleweka.
Paul, Efeso ikatik. Walipoenda sehemu zingine Philips sijui wapi wapi vilifanyika. Sasa ngoja nikwambie kingine, aliposema mlango umefunguliwa wa kufaa sana, haikuishia tu hapo, walivyokuwa wanamtunza Paulo. Umeelewa? Watu walileta vitu kwa Paulo, watu walileta sadaka kwa Paulo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Paulo alikuwa na vingi. Wafanyabiashara wakubwa waligeuka wote kwa Paulo. Kuna wafanyabiashara walikuwa, kuna waganga waliacha uganga. Mganga hujua ana kundi la watu.
Ndio.
Mganga alipookoka, watu wote walikuwa wanaenda kwa mganga, wakaenda kwa nani? Kwa Paulo. Kuna watu walikuwa wanatengeneza, wanaitwa wafua chuma.
Ndio.
Walikuwa wanatengeneza vinyago wakiwauzia watu kupata faida.
Ndio.
Wakaacha. Hawa wote wakamgeukia nani? Mungu wa Paulo. So unaweza ukaona Paulo influence.
Inaanza kuwa kubwa.
Yaani mtu yote anayetembea na nguvu za Mungu ni muda wake, mlango umefunguliwa, atafute influence, influence inamtafuta yeye. Na ndio maana yani natamani watumishi wangenielewa pia, watumishi wenzangu. Kuna watu sasa hivi wana influence watumishi wa Mungu hawakuitafuta, zilikuja tu zenyewe. Ni kwa sababu ni neema imefunguliwa kwao, mlango umefunguliwa kwao, ni kipindi chao.
Ndio.
So wewe usishindane nao, jiambatanishe nao. Ukishindwa kujiambatanisha nao, usiwaongelee vibaya, waombee. Kuna muda wanakosea, unadhani Mungu haoni?
Mungu anaona, lakini kama ni muda wao, wanaomba kwa Mungu, wanarekebisha, wanaenda. Wewe unalishikia lao la jana, unakoma nalo. Alafu mara nyingi unajaribu kuwapiga waongo hao, wanaiba, wanaibia watu sadaka, wanatoa unabii wa uongo. Mwanangu, wao kadri unavyozidi kuwasema vibaya, wao ndio
Wanazidi kupiga hatua.
wao wanazidi kupiga hatua, alafu wewe na huduma yako uko pale pale.
Uko pale pale.
Mpendo mwenzangu, mtumishi mwenzangu, kwa upendo na upole, usiwapige vijembe watumishi wenzako, usiwaseme watumishi wenzako.
Ndio.
Wewe subiri muda wako ukifika, majira yako ukifika.
Ndio. Yes.
Kama Mungu amekusudia kufungulia mlango, aina ya mlango Mungu atakao kufungulia, kaa nao huo huo. Inawezekana Mungu amekufungulia mlango wa watu 100, ridhika.
Yes.
Mshukuru Mungu kwa watu wangapi?
Ndio.
100. Kwa sababu nguvu yako ndani yawezekana ni ya kuhandle watu 100. Mwenzako amefunguliwa mlango wa watu 500,000. Ingawa hana miracles kama unajua wetu tunajidanganya hivi, ni kwa sababu inafanya miujiza, nafunga sana, lazima una mlango mkubwa. Nguvu ya kutunza watu na nguvu ya miujiza vitu vitu tofauti.
Ndio.
Watu 100 tu kwako ni shida kuwatunza. Mungu akupe watu 1000, Mungu akupe 100,000, utawafukuza wote kondoo wa Mungu. Na Mungu anatafuta mtu anaweza kutunza, sio mtu anaweza kutapanya.
Yes.
Kwa hiyo ridhika kwa huo mlango mdogo. Omba neema ya Mungu iweze kuongezeka kwako. Mlango ufanye nini? Uongezeke. So means Paul influence ilikuwa kubwa. Haikuishia influence tu, lakini watu walikuwa wengi.
Yes.
Haikuishia tu, maisha ya Paul yalibadilika Efeso. Paul alikuwa na maisha mazuri sana Efeso.
Yes.
Paul akaongeza aina ya marafiki, marafiki wenye vyeo. Hapo ndio utaona kuna ghasia ilitokea, watu wenye vyeo, watu wenye status walimficha Paul.
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu Paul kwa kitu anachokifanya, mlango uliofunguliwa, yeye hawatafuti watu, wanamtafuta.
Mtafute.
Unajua kuna watu wanawasemaga baadhi ya watu ambao aidha wamesogea kwenye biashara hapo kwamba wana urafiki na viongozi wa serikali. It's a spiritual.
Ndio.
Mlango ukifunguliwa kila mtu anataka kupita kwenye mlango wako.
Ndio.
Na ndio maana watumishi wa Mungu wakubwa unashangaa viongozi wa serikali marafiki zao.
Yes.
Muulize Yesu. Yesu, viongozi wakubwa wa serikali ya Herode, serikali ya Pilato, walikuwa washikaji zake.
Ndio.
Alimeenda Yeriko kukusanya kodi wakubwa kama kamishna wa TRA Tanzania.
Kina Zakayo.
Kina Zakayo wanaenda nyumbani kwake, wanakula msosi, wanapiga story. Unajiuliza mbona anakaa na wana dhambi? Mlango ukifunguliwa hata wenye dhambi nao wanakuja. Si mlango umefunguliwa.
Ndio.
By the way, kuna muda Mungu anaweza akaleta mataifa wasiokoke, lakini wakakusaidia kusogea sehemu.
Yes.
Na Mungu analeta makusudi.
Ndio.
Tuko duniani wapendwa, tuko mbinguni. Tunamhitaji mtenda dhambi, tunamhitaji mtakatifu kwenye maisha yetu kuweza kukua.
Yes. Ndio.
Na ndio maana unavaa nguo ya watu wasiookoka. Watu wanaoabudu miungu mingine wanakutengenezea nguo na bado unavaa.
Na unavaa. Yeah.
Mbona usemi sitaki nguo hii, nataka nguo ya walokole? Walokole hawana viwanda. Ila Wachina, unajua Mungu wa Wachina?
Wanavyo.
Kuna nchi hata Biblia hazitaki kuwepo. Alafu ndo nchi ambazo tunaagiza vitu kwa wingi.
Yes. Of course.
India tunaagiza vitambaa vyote karibia vinatoka India.
See.
Unajua miungu ya India? Mungu anajua unawahitaji hawa watu kuishi. Lakini kwa sababu tu hapa Tanzania unamjua fulani hajaokoka, fulani unapiga, ukiona tu amepiga nao picha, ameanza kuchukuliwa na mataifa.
Thinking.
Mungu anakuletea waliookoka wasiokoka kukamilisha kusudi lake ndani yako, sio ndani yao.
Yeah. Ndio.
Na mlango ukifunguka, watu wote wanaingia.
Wanakuja.
Wenye dhambi watakuja, watakatifu watakuja, wezi watakuja, vibaka watakuja, machangudoa watakuja, wavuta bangi watakuja.
Watakuja. Watakuja. Watakuja.
Mlango ukifunguka, kila mtu anataka kupita.
Ndio.
Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Mkubwa sana.
Ni maombi yangu kabla mwaka hujaisha, Mungu akakufungulia mlango wa kwako.
Amen.
Na usiwe na wivu na milango ya watu wengine.
Wengine.
Ukiona watu wengine milango yao imefunguka, mshukuru Mungu, kwa sababu na wewe muda wako utakuja, mlango wako utafunguka tu.
Ndio. Utafunguka.
Ni kama waimbaji. Waimbaji wa sasa hivi, kabla nyinyi hamjawa wakubwa, miaka 5 10 nyuma, kuna waimbaji walikuwa wakubwa wakati nyinyi mkiwa shule ya msingi.
Ndio. Ndio.
Wako wapi? Bado wapo. Na sio kwamba hawarekodi. Wanarekodi, lakini sasa hivi ni mlango wako.
Ndio. Sure.
Umefunguka.
Mm.
Wewe ndo kila siku unasafiri. Ngoja nikwambie, sio haitakaa milele. Muda wako ukifika, atainuliwa nani?
Mwingine.
Mwingine. Inategemea muscles ulizojenga, aina ya bawaba ulioijenga. Mlango wako usifunge, mlango wako uendelee kuwa wazi.
Mm. Yes.
Na kuna muda wa kuingia na muda wa kutoka kwenye kila kitu.
Mm.
Sio, naeleweka?
Ndio.
Kuna muda wa kuingia na muda wa kutoka kwenye kila unachokifanya, hata huduma. Kuna muda itafika tuwezi tena kuhubiri. Ni lazima tutengeneze watu watakaosimama kuhubiri. Hata sisi tumetengenezwa.
Mm. Ndio.
Kuna baba zetu inawezekana sasa hivi hawezi kuhubiri tena.
Ndio.
Sisi inabidi tu take over.
Yes.
Itafika na muda sisi hatufi, lakini hatuwezi tena kuhubiri kama mwanzo.
Mm. Yeah.
Lazima tu exit.
Ni kweli.
Lazima tutengeneze watu wengine waje, tusiwe na wivu. Kwa hiyo mlango wote anaokupa Mungu, huo mlango ukifunguka, kuna muda huo mlango utafunga tu. Hata kama utakuwa unapita, utakuwa unapita kidogo sana.
Mm.
Inategemea umetengeneza legacy gani, umewatengeneza kina nani, ili wahakikishe ule mlango usifunge, ule mlango uendelee.
Yes. Ndio. Kuruhusu na wengine.
Yesu alikuwa anajua nina miaka 3 nimepewa mlango wa hii dunia. Nisipotengeneza watu watakaofungua milango, mlango wangu utafungwa.
Mm. Yes.
Mimi nikiondoka tu. Kuna mfarisayo mmoja anaitwa Gama. Wakati wa wanafunzi wa Yesu wanafanya sana miujiza, wakataka nadhani kuwatesa kina Petro.
Ndio.
Bila shaka Gama akasema hivi, hata msifanye hivyo. Kama kitu kweli kimetoka kwa Mungu, hata tukishindana nacho, iko kitu hakiwezi kufa.
Yes.
Umekipata?
Yeah. Matendo 5:34. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kidogo, akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea na watu wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamuwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Itavunjwa, yes. Umeona? Yaani mlango wako ambao umefunguliwa, kama ni Mungu ameufungua, huo mlango utakaa kufungwa.
Mm.
Nani atakayesababisha kufunga? Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Yesu alikuwa anajua hivi, sina muda mwingi hapa duniani. Na miaka, imagine ndani ya miaka 3 akahakikisha nina mimi mmoja ninazaa 12.
Mitatu. Ndio.
Sawa, Yuda akatoka akaingizwa mwingine.
Mm.
Tazaa 12. Katika hao 12 nitakaozaa ana multiply. Maana ni mlango mmoja sasa hivi imekuwa milango 12.
Mm. Ndio.
Kutoka kwenye milango 12 watu wanaanza kwenda kwenye mataifa. Hawafungui sasa pale pale.
Ndio.
Yesu alifungua kwa mtu mmoja mmoja. Kila mtu alikuwa analiona taifa.
Ndio.
Hawa nao wakaanza kufungua kwa watu wengine. Wale watu wakaanza kusambaa. Kina Paulo wamepata neema kutoka kwa wanafunzi wa Yesu.
Mm. Yes.
Mlango ukafunguliwa kwa Paulo. Paulo sasa hivi haendi tu kwa watu, anaenda kwa mataifa.
Ndio.
Anafungua nini? Milango. Means mpaka leo mimi ninahubiri, huu ni mlango wa Yesu.
Yes.
Kama Yesu asingeufungua huu mlango kwake kwa wale 12, hata mimi leo Pastor Godfrey nisingepata hii access.
Usingeipata hiyo access.
Means siku zote jua kabisa Mungu hawezi kukupa kitu cha milele.
Yeah.
Watu wanajidanganya tu. Wewe mwimbaji hautaimba milele.
Milele.
Mhubiri hautahubiri milele.
Milele.
Muda mwingine itafika muda tu unatakiwa ku retire.
Mm.
Una nguvu na kila kitu, lakini tu muda wako umefika.
Mm.
TD Jakes hajafa, lakini tu muda umefika.
Yeah.
Inabidi aachie huo mlango.
Yes.
Kama kweli anataka ifike mbele, milango ifunguliwe mbele.
Yeah.
Alete mtoto, mtoto achukue. Mtoto naye atazaa, makanisa atazaliwa. Yale makanisa atazaa, makanisa atazaa.
Mm. Mm.
Injili, mlango unazidi kufanya nini? Mlango wote umetengenezwa kwa ajili ya kumultiply milango mingine.
Yeah. Mingine. Oh, wow.
Mungu akikufungulia duka moja, Baada ya muda Mungu anatamani kuona duka moja limefungua maduka 20.
Mm.
Ukianza kuona una mlango mmoja, miaka na miaka ni mlango mmoja, alafu huo mlango unazidi kufa, jua kabisa wako wakupingao.
Ndio. Mm.
Wakupingao hawapingani na wewe kwenye kitu chochote, watapingana kwenye mlango ambao Mungu amekufungulia.
Ndio. Amekupatia.
Nilisema kuna wapingaji wawili.
Mm.
Kuna wapingaji ambao wanashindana nawe kwa ajili ya kukuongezea thamani, kukuimprove, usikosee.
Mm.
Na mpingaji B ni kuhakikisha unaanguka,
Yes.
hauchomoi.
Ndio.
Katikati ya wanafunzi wa Yesu kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja anayempinga Yesu. Biblia inasema na Yuda shetani akamwingia, nia yake kuufunga huu mlango. Mafarisayo wanatafuta namna ya kufanya nini?
Kufa.
Kuufunga mlango. Tunaufungaje? Tunaufungaje huu mlango?
Mm.
Watu hawashindani nawe kwenye kitu chochote, wanaoshindana mlango uliofunguliwa kwako uweze kufungua. Sikiza kwambie, nikifungiwa ndani ya nyumba kama hivi, hata kama nina akili kiasi gani, akili yangu itaishia humu ndani.
Ndio. Mm.
Watu wa nje pale hawezi kuona faida ya akili yangu.
Yes.
Adui anataka kufungia ndani, uendelee kufanya miujiza ndani, uendelee kuwa na sauti nzuri ndani, uendelee kuwa na uwezo ndani, lakini hataki watu waweze kutambua kitu ambacho kiko ndani yako.
Ndani. Ndani. Ndio.
Maana ya mlango maana yake Mungu kukutambulisha kwa watu ambao hawajui thamani yako, waanze kuijua thamani yako.
Mm. Yes.
Sio, ananielewa?
Ndio.
Tunapozungumzia milango ni maana yake ni utambulisho.
Mm.
Utambulisho. Mungu anatambulisha nini? Mungu anatambulisha kitu ambacho amekiweka ndani yako ili kiweze kuwaletea faida wale watu, na wale watu watakapoanza kukiona faida wataanza kukithamini.
Ndio. Mm.
Wakianza kukithamini, vitu vitaanza kuonekana kwako automatically.
Mm.
Matokeo yataanza kuonekana kwako automatically.
Ndio.
Utaanza kuwa na influence, utaanza kuwa na marafiki, utaanza kufanya miracle.
Ndio. Ndio.
Miracles zinaleta watu, by the way.
Ndio. Ndio.
Miracles zote zinaleta watu, teachings zinaleta watu.
Yes. Yes.
Wale watu wakija hawaji tu kupona kwako, hawaji tu wanakaa, hawaji tu kukaa, walivyokuwa navyo wanaanza kushare na wewe.
Mm. Mm.
Watu tunamshangaa yule pastor kidogo tu sasa hivi naye ana gari, sasa hivi naye ana nyumba, hao wanakula sadaka zetu. Sikiza, hawali sadaka yako, wana kitu ambacho wanacho kuwapa watu, na watu nao wanaleta vitu kwao.
Mm. Yes.
I'm telling you, hakunaga mtu mwenye upako akaishi jinsi alivyo.
Yes.
It's a biblical. Paul, not Paul, Paul, nani Petro amejazwa tu nguvu, ameanza tu huduma.
Ni kweli.
Ameanza tu papa ya huduma. Wanaume 3,000 papo wakaokoka.
Mm.
Biblia inasema kanisa kaanza kukua siku hadi siku.
Ndio.
Watu wakaanza kuleta vitu vyao. Watu wanaleta, wanauza mashamba wanaleta, wanauza magari wanaleta.
Wanaleta.
Unajua watu nilikuwa napiga mahesabu, watu 3,000 wanaume.
Of course.
Maana kama ni wanawake hapa anazungumzia watu 7,000 8,000 hivi.
Mm.
Alafu wote walichukua vitu vyao kwa moyo wakaanza kuleta kwa Paulo, miguuni pa Paulo. Walikuwa wanaleta miguuni pa Paulo. Unajua Paulo alikuwa na hela, not Paul, Petro.
Petro.
Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Anania na mke wake na Safira, Wakauza shamba.
Mm.
Walipouza shamba wakaleta kidogo, hawakuleta kama Mungu alivyowapa.
Mm.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Alafu bado Petro anaambia walichokifanya kwa sababu ya nguvu ambayo iko ndani yake.
Ndio.
Watumishi wote, yaani ngoja niwaambie jamani, watu msiokuwa na ufahamu wa kiroho. Mtumishi yoyote ukiona anafanikiwa, ujue kuna nguvu ndani yake imesababisha vichukue vya kwao.
Ndio.
Kuna kitu amekifanya kimegusa maisha ya wale watu kwa moyo wao. Sizungumzii watumishi feki. Sizungumzii watu ambao tayari wanatengeneza michoro. Nazungumzia the genuine ministers.
Yes. Yes.
Genuine ministers. Hawapo kwa sababu ya fedha nini? Fedha zinawafuata.
Ndio.
Lazima utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote.
Na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Hawa jamaa wanajua hii siri. Hata uchukue hii siri, mtafute Mungu na haki yake. Muamini Mungu, tengeneza, tembea katika njia za Mungu. Vingine vinakufuata.
Mm.
Utakapoenda mashariki vinakuja, ukienda magharibi vinakuja, vikienda vitakufuata. Kwa sababu mlango Mungu akiufungua, hakuna mtu anaweza kufunga.
Yeah.
Ila tu wewe mwenyewe ndio unaweza ukaufunga.
Ndio.
Utaufungaje? Kwa aina ya maisha unayoishi.
Mm.
Yanaweza kafunga mlango kama haujazaa milango mingine.
Mm.
Narudia tena. Mungu akikupa mlango, Mungu hatakufungulia milango tena wewe.
Mm.
Ni wewe kufungua milango mingine. Mungu anakupaga chanzo, alafu kile chanzo kina multiply, kina multiply, kina multiply, kina multiply, kina multiply.
Ndio. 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 Ndio.
Ni kwa sababu tayari Mungu amekupa.
Ndio.
Yesu alipopewa hii huduma, simuone sehemu Mungu akimwambia tafuta wanafunzi 12. Wapi Mungu Yesu amwambia tafuta wanafunzi? It was his mission.
12, labda akapiga mahesabu kwamba haya ni makabila 12 ya nani? Ya Israeli.
Yes.
Maana yake nitafikia makabila yote 12 kwa sababu ninaenda prophetically.
Mm.
Kuna makabila 12, nitafuta wanafunzi 12 watakaofikia kwanza injili kwanza Israeli, kwa Wayahudi kwanza.
Mm.
Wokovu ulikuja kwa Wayahudi kwanza, walipokataa tukaenda kwa mataifa.
Ndio. Good. Mm.
Kwa hiyo akachukua sample ya kila kabila moja moja,
Yes.
akafungua milango kwao.
Mm.
Hawa wakaenda kuhubiri kwenye makabila yao. Walipoona imetosha, wale nao wakaanza kufungua nini?
Milango mingine.
Milango mingine. Watu wanakuja, watu wanakuja. The same Mungu akikupa chochote anachotaka ukifanye, Mungu kwanza atakufungulia mlango.
Mm.
Baada ya hapo ni wewe kufungua milango mingine ama kufunga milango mingine.
Yes.
Lakini pia adui atashindana na wewe kutaka kufunga mlango wako.
Mm.
Leo nataka tuishie hapa kwa kufunguliwa mlango.
Yes. Amen.
Next week tutaendelea na part B, wanaotaka kufunga mlango wako.
Yes. Yeah. Amen.
Ninapozungumza siku ya leo, kuna watu ambao kwa neno la Mungu leo milango yao inaenda kufunguliwa.
Mm. Amen.
Biblia inasema, Paulo anasema hivi, maana nimefunguliwa. Kumbe mlango inafunguliwa.
Yes.
Na kwenye Revelation pia anasema nimekufungulia mlango, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo milango inafunguliwaga.
Ndio.
Kama milango inafunguliwaga, kuna funguo inayoweza kufungua hiyo milango.
Ndio.
Na funguo katika ulimwengu wa roho ni neno lenye mamlaka kutoka madhabahuni, lina uwezo wa kukufungulia.
Mm. Ndio. Yes.
Kuna watumishi wakitamka neno, tumbo lako lililofunga kwa muda mrefu linafunguka, watoto wanazaliwa.
Amen. Amen.
Kuna watumishi wakitamka neno lako, mlango wa biashara unafunguka.
Yes.
Kuna watumishi wakitamka neno lako kwa maarifa haya, kama ulikuwa ni mgonjwa, afya inaingia ndani yako.
Ndio. Inaingia. Amen.
Kama ni ardhi, ardhi inaachia. Ni kwa sababu ya neno linalotamkwa.
Amen.
Neno linalotamkwa katika uwepo wa Mungu sio neno la mwanadamu, ni neno la Mungu.
Amen.
Biblia inasema Mungu anakaa ndani ya watu.
Yes. Ndio.
Mungu anakaa ndani ya watu. Roho wake hakai popote.
Ndio.
Roho wake anakaa ndani ya watu.
Ya watu.
Na roho yake akikaa ndani ya watu, hawa watu wanasema ombeni lolote, ombeni lolote, semeni lolote, Baba yangu atafanya, Baba yangu atafanya.
Mm. Mm. Mm.
Means kama Mungu roho yake anakaa ndani ya watumishi, hawa watumishi wana uwezo wa kutamka na vitu kuwako vikaanza kutokea.
Mm. Yes. Amen.
Ninavyoongea hivi kwa watu wanaonitazama, ninafungua milango yenu.
Amen.
Ninaanza kufungua mlango wako.
Amen.
Kila mlango uliokuwa unabisha kufunguliwa, ninaufungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Amen.
Popote ambapo ulikuwa unatafuta watoto, popote ambapo ulikuwa unamwomba Mungu mlango wako wa ndoa utokee, mlango wako wa watoto utokee, ninatamka sasa, ninaachilia huu funguo, ninaufungua katika ulimwengu wa roho, huo mlango ukafunguke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. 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 Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaufungua huo mlango katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Ninaufungua huo mlango katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Yeyote aliyekaa katika malango, kila mfalme aliyekaa katika malango, kila nguvu ya giza iliyokaa katika malango, ninaiondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Inanisikia na inauelewa.
Amen.
Ninakutamkia wewe mlinzi, wewe uliyepewa mlango, zuia watoto wa Mungu wasiingie.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia huo mlango sasa.
Amen.
Achia huo mlango sasa.
Amen.
Achia huo mlango sasa. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Ninaufungua huu mlango, asiwepo yeyote wa kuufunga.
Mm. Amen.
Ninaufungua huu mlango, asiwepo yeyote wa kufunga.
Mm. Amen.
Kama ambavyo Eli alimwambia Elkana waliporudi baada ya miaka kadhaa kumwangalia mtoto wao, wakaenda na sadaka wakaiachilia.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Na Eli kwenye kiti chake akasema, Elkana, ninajua una mtoto mmoja na ulimkopesha Mungu huyo mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ninafungua watoto wengine watano, ukawe na watoto wa kiume na ukawe na watoto wa kike.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya mlango wa Samuel, ninafungua watoto wengine watano kwako.
Amen. Yes. Amen.
Ulimkopesha Mungu mmoja, Mungu anaenda kukupa watano.
Ndio.
Na mimi ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote anayetafuta mtoto, yeyote ambaye mlango wa watoto ulifungwa, Ninaufungua sasa, ninatamkia hilo tumbo sasa, likapate watoto sasa, likapate watoto sasa, watoto wa kiume na watoto wa kike wakazaliwe katika tumbo lako, wakazaliwe katika tumbo lako.
Amen. Yes. Ashandala Zeba. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Ninasemesha biashara unayoifanya, ninaisemesha biashara unayoifanya.
Ndio. Ndio.
Kama ilikuwa ni duka moja na umekuwa mwaminifu kwa Mungu, ninatamka maduka mengine zaidi, ninatamka maduka mengine zaidi, hiyo biashara ikakue.
Yes. Yes.
Kama ni biashara ya nguo ikakue, kama ni biashara ya viatu ikakue, kama ni biashara ya mazao ikakue, kama ni biashara ya kujenga ikakue.
Amen. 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 Amen.
Chochote ambacho umekifanya kwa imani na kwa uaminifu, biashara ya aina yoyote, ninaufungua huo mlango katika ulimwengu wa roho, ninaufungua huo mlango katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hakuna yeyote anayeweza kuzuia huu mlango.
Amen.
Hakuna yeyote anayeweza kuzuia huu mlango.
Amen.
Ninasemesha milango ya afya kwa yeyote ambaye ni mdhaifu na ananiangalia, kwa yeyote ambaye ni mdhaifu ananiangalia, yeyote ambaye amefungwa na magonjwa, yeyote ambaye amefungwa na udhaifu, ninaufungua huo mlango.
Yes. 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 Oh, yes. Yes. Amen.
Ninawaondoa walinzi ambao ni magonjwa mbalimbali, kansa, kisukari, presha, HIV, aina ya magonjwa kwa majina yao, wamesimama katika mlango wa afya.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Come out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ondokeni katika hayo malango.
Ndio.
Ondoka katika hayo malango.
Amen.
Ondoka katika hayo malango.
Amen.
Ninaufungua huo mlango sasa.
Amen.
Mfalme wa amani anaufungua.
Amen.
Mfalme wa amani anaufungua.
Amen.
Mfalme wa amani anaufungua.
Amen.
Mfalme wa amani anaufungua. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Yeyote ambaye amekuwa akistruggle na addiction aina yoyote, hana tabia njema, kwa sababu mlango wa tabia umefungwa.
Yes. Yes.
Ninausemesha huo mlango wa addiction.
Ndio.
Ninasemesha mlango wa hizi tabia ukakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ukakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ukakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Ninafungua mlango wa tabia njema.
Ndio.
Mlango wa tabia njema.
Yes.
Wakaseme wewe unafaa.
Amen.
Wakaseme wewe umebadilika.
Amen.
Baba, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila adui anayeleta aina yoyote ya tabia mbaya kwa huyu mtoto, yeyote anayeleta aina hizi kwa huyu mtoto, ninamuondoa katika huo mlango.
Amen.
Ninamuondoa katika huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukawe na uzima, ukawe na mafanikio, ukawe na mwendo, ukawe na spidi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. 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 Amen.
Baba, asante kwa sababu maneno ya uzima tuliyoyaongea na maombi tuliyofanya, asante kwa majibu ambayo umetenda kwa watoto wako.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu, kama ambavyo umefungua kwangu mlango, Baba, na kwao pia ninaifungua.
Yes. Amen.
Unasema nimewapa funguo ya kuzimu ile, funguo ya uzima na mauti, nimewapa, nimewapa, nimewapa.
Yes. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Yeye mwenyewe akashuka akachukua funguo.
Yes.
Kumbe kuna funguo inayoweza kufungua milango, na mimi nafungua hii milango.
Amen.
Milango yao kwa mwezi wa 9, mwezi wa 10 ninaifungua.
Amen.
Vilivyokuwa vimefungwa kwa muda mrefu ninavifungua.
Amen.
Ninavifungua, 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 ninavifungua.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu, asante kwa hiki ambacho umekifanya.
Yes.
Baba, ninakurudisha sifa na utukufu kwa sababu umetenda.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Next week tutaendelea na part 2 kwa habari ya mlango uliofunguliwa na watu ambao wanakupinga. Nafikiri itakuwa ni session ambayo tutasana pia kwenye maombi zaidi. Mungu akubariki sana. Kuna namba za sadaka zinapita hapo, mtolee Bwana Yesu, na usisahau kesho kuja ibadani. Amen.
Amen.